Basi unaambiwaje, yameibuka mapya tena kwa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama baada ya kuweza kuripoti kesi yake CAF, lakini pia kuendelea kufuatilia protocol mpaka FIFA kwamba still katika kumaliza mkataba wake kuna malipo mengine, japokuwa ishu iliweza kutokea na tukazimishwa tu kisaikolojia kwamba Clatous Chota Chama ameweza kupewa pesa zake, kwa sababu kuna kipindi ambacho Clatous Chota Chama aliweza kupewa adhabu yake, lakini pia kumbe aliweza kugoma kwa sababu hakuweza kupewa pesa za mkataba ambao ulikuwa umeweza kuboreshwa katika upande ambao klabu ya Simba ilikuwa imeweza kukubaliana na wakala wa Clatous Chota Chama. Lakini ishu iliyopo ni kwamba kumbe still kuna magepu, yani ikimaanisha kuna madeni ya hapa na pale ambayo Clatous Chota Chama kuanzia katika zile bonus za msimu, lakini pia katika baadhi pia ya mechi kadha wa kadha ambao klabu ya Simba ilikuwa ikiendelea kumuahidi, lakini pia kutengeneza donge nono kwa Clatous Chota Chama katika mkataba wake, unaambiwa bado still kuna madeni. Kwa hiyo ambayo kwa upande mwingine klabu ya Simba inabidi iweze kufanya ukamilisho katika mkataba mzuri ambao endapo watahitaji kuweza kusaini mkataba mwingine na Clatous Chota Chama, basi inabidi kwanza malipo yaweze kufanyika ili mradi aweze kufungua moyo na kuaminisha kabisa kwamba still kabisa anaweza akaendelea na mkataba mwingine kwenye klabu ya Simba ama kumove na kuelekea katika timu nyingine. Lakini kwa this time ni kwamba anahusishwa na klabu ya Wananchi kutokea katika uongozi wa Rais Engineer Hersi ambaye ndo rais wa klabu, na bado haijarasimishwa kabisa kwamba kwa Clatous Chota Chama kwamba je, ameweza kusaini moja kwa moja ama la, yupo katika klabu yake ya Simba Wekundu Msimbazi baada tu ya kuweza kufanyia malipo yake, ili mradi kesi kwanza iweze kufa kwa upande wa klabu ya Simba kuelekea CAF, lakini pia mambo mengine yaweze kuendelea. Tukutane kwenye comment.